Nimeshakupa nyani wa kuning'iniza. Nataka nimuone nyani amening'inia. Na hii stani. Nataka nimuone nyani amening'inia. Ili wengine wote mjue kwamba kwenye hii biashara tuko very serious. Hii biashara tumewafanyia jamani mpaka bei ya 3,000 tukawawekea na maji ni asilimia ngapi? Ndio. 60. Biashara ambayo unafanya kwa asilimia 60 faida. Huridhiki na faida ya asilimia 60 mpaka unataka jamani, hivi mnafikiri mbinguni mtafika nyie? 60% margin. Ziko biashara hapa watu wana trade kwa asilimia 1. Wanaofanya biashara ya dhahabu wangekuwa hapa watawaambia madila wote. Asilimia 1, asilimia 0.5 ndio margin wanayo trade nayo. Wewe unapata faida asilimia 60. Bado yule ambaye mia yake hela yake ni ya kuchukua ya kuhesabia kwenye suruali, unataka na yenyewe uichukue uile. Wewe ukae mjini kwenye lami, yeye akae mashimoni miaka yote daima dumu. Tunataka tuwatoe watu kwenye umaskini, tuwapandishe waje kwenye hali nafuu ya maisha. Wa kutusaidia ni nyie. Wewe ukiturudisha nyuma tutapambana na wewe, usiturudishe nyuma. Na hii sizungumzi kutishana na mtu, nawaambia uhalisia. Mkemia mkuu wa serikali, shika fimbo yako vizuri. Shika fimbo yako vizuri baba. Twende na hawa watu. Walitujaribu sisi kwenye baruti. Mnakumbuka wakati wa baruti? Wakasema baruti haipatikani, wakaipandisha bei. Tunatoa vibali sisi, tulichofanya wanajua. Leo nani anacheza na baruti? Mlishasikia matatizo ya baruti tena nyewe wachimbaji? Mmekuja kwenye sana hii. Nataka niwaambieni mkutano huu utakuwa wa mwisho. Serikali ipo, serikali inafuatilia. Tutamlinda mchimbaji wa Tanzania kwa gharama yoyote. Tutampa haki ya kujiondoa kwenye umaskini kwa nguvu yake, kwa akili yake, kwa ubunifu wake, na kwa sababu serikali itatengeneza mazingira ya watu kujiajiri, ni lazima tuwalinde waliojiajiri kwenye sekta ya madini, na tutaanza sasa. Tuanze mwaka vizuri, tuheshimiane.